Karibu Tuzo Online.
Toka uwanja wa Benjamin Mkapa, Azam FC wanawasili hivi sasa kwenye dimba hili la Benjamin Mkapa. Naona namna hiyo kikosi kikiwa kinawasili, basi mbili zimeongozana, wao huwa wanatamba sana na mabasi haya ambayo wanayamiliki. Wakati Azam akiwa anaingia namna hiyo, upande wa pili huku mashabiki hawapo kwa wingi ule ambao unategemea utawaona, kwa sababu hii ni dabi na dabi lazima kidogo watu wawe wengi, lakini mashabiki ambao wamekwisha jitokeza mpaka hivi sasa na ambao wanaendelea kujitokeza bado ni wachache sana ukilinganisha na hadhi ya mchezo wa hii leo ukifahamika kama Mzizima Dabi. Na wakati mashabiki wa Simba wao wakiwa wanakuja kuishuhudia timu yao, wananchi pia hawana jambo dogo, nao wanaingia zao bwana, wananchi wana watu. Baada ya Azam FC sasa ni mnyama akiwa anawasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, kama ambavyo unatazama, licha ya uchache wa mashabiki ambao wanajitokeza wakiwa wamenyanyua na bendera kuwapa salamu kikosi cha mnyama ambacho kinawasili hapa kwa ajili ya mchezo wa Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC leo kuanzia majira ya saa 12:15 saa za Afrika Mashariki na Kati. Mchezo wa kwanza ulichezwa kule CCM Kirumba ambako ulimalizika kwa sare ya bao 1-1. Bao la Mwamba Lusaka dakika za jioni kabisa likiwa linasawazisha lile la Prince Mpumelelo Dube, lakini kwa mchezo huu yeye hatakuwepo. Na mchezo wa mwisho kwenye kombe la Muungano, mnyama akaibuka na ushindi wa bao 1-0 la Babacar Sarr. Mashabiki bado wanaendelea kuingia ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kwa uchache huo huo ambao wamejitokeza. Endelea kuwa nasi, hii ni Tuzo Online.